Je, unajua kuwa kutokwa na damu nyingi wakati wa hedhi si jambo la kawaida tu linalopaswa kupuuzwa? Utafiti unaonyesha linaweza kuwa ishara ya hatari kubwa kiafya, ikiwemo magonjwa ya moyo. Ripoti iliyochapishwa Disemba mwaka jana kwenye jarida la American Heart Association imebaini kuwa wanawake wenye uvimbe kwenye mfuko wa uzazi maarufu kama fibroids wako kwenye hatari kubwa ya kupata magonjwa ya mishipa ya moyo na hata kiharusi. Utafiti wa miaka 10 uliohusisha zaidi ya wanawake milioni 2.7 uligundua kuwa fibroids, ambazo mara nyingi hukua bila dalili zozote, hutoa kemikali zinazosababisha uvimbe mwilini unaoweza kuharibu mishipa ya damu. Madaktari wanasema hatari huongezeka zaidi baada ya mwanamke kufikia ukomo wa hedhi, pale kinga ya asili ya moyo inapopungua, ingawa chanzo chake hakijabainika kikamilifu. Fibroids huonekana zaidi kwa wanawake wenye uzito kupita kiasi, wanaokabiliwa na msongo wa mawazo, wanaochelewa kuingia ukomo wa hedhi au wenye historia kwa afya mimba, na hatari hii ipo kwa wanawake wa rika zote, si wazee pekee. Lakini wewe unaonaje? Kwa nini wanawake wengi wanaendelea kuathirika na magonjwa ya moyo? Weka maoni yako hapo mwisho.